Wanaitoa kutokana na scrap. Kuna mabaki baki, Kiswahili tunasema masimbisimbi yanabaki, ambayo wao wanataka kuyapeleka nje ya nchi kutokana kuwa hapa hayana matumizi. Nimekuja na wataalamu wa NEMC kuja kujionea process zao, lakini na mimi nimetoa maelekezo kwa wataalamu wangu kuwa kuanzia leo waje wachukue hicho kipimo, haya mabaki ambayo wao wanataka kuyapeleka nje tuyapime, tujue content ya analysis itakayofanywa kujua kiwango cha mali ghafi ambayo iko ndani ya hiyo taka ambazo wao wanasema hazina tena kazi hapa Tanzania. Baada ya hapo tutakuwa na maamuzi ambayo yatakayofanywa ya kiserikali. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi nzuri ya kuzalisha scrap, kuzitengeneza tena, kuzirecycle na kutengeneza product ambayo inafaa na inauzwa kwenye soko la Tanzania.
Kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri wa kutembelea kiwandani kwetu, tunapongeza juhudi zake na maelekezo aliyotoa kwa wataalamu wake. Tunatumaini tutapata mwongozo mzuri na mambo yote yatafanikiwa. Moto ni kwamba muda mrefu hii kitu tunafuatilia tuweze kusafirisha huu mzigo, lakini mpaka sasa hivi tulikuwa hatujapata ufumbuzi mzuri, ila kwa vile Mheshimiwa Waziri amekuja, tunashukuru tumepata kitu ambacho tunajipongeza, tunashukuru kwamba at least tunaweza tumepata mwanzo mzuri wa kuanzia, na yeye ametupa matumaini.
Hawana vibali vya kusafirisha taka hatarishi na hawana vibali vya kuhifadhi taka hatarishi, ambayo ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tumekuta makosa mengine, magari kama matano yanashusha taka hatarishi, magari hayana vibali za kubebea taka hatarishi na wala hawana tracking form za kuonesha wametoa wapi mizigo na wanapeleka wapi mizigo, ambayo ni kosa lingine. Kwa hapa kuna makosa kama 6-7. Sasa hilo nawaachia wataalamu wa sheria na inspectors wa NEMC walifanyie kazi, alafu watanipa matokeo ya kazi na makosa ambayo wameyaona na ni hatua zipi ambazo zinatakiwa.
Wawekezaji wowote wale wajiongeze, nitumie ile neno la vijana mjini, wajiongeze, wajue kwamba taratibu za nchi zinasema nini, sheria na kanuni za nchi zinasema nini, ili waweze kuzizingatia. Unapofanya biashara yako na biashara yako inahusisha taka hatarishi, ni vizuri ukajua kwamba nini unapaswa kufanya, na ni kwa lengo tu kuhakikisha kwamba afya za binadamu na mazingira kwa ujumla vyote vinakuwa salama, kwa sababu serikali lazima iangalie watu wake, na ndio sababu imeweka huo utaratibu watu wasidhurike.
Msingi kwenye kiwanda cha Metro Steel, makosa tuliyokuta yamefanyika hapa ni kwamba hawa mabwana wanafanya biashara hii ya kukusanya na kuhifadhi chuma chakavu bila kuwa na kibali chochote. Lakini pia tumekuta kuna malori 7 ambayo yamekutwa yanashusha vyuma chakavu. Haya malori yanatakiwa yawe na vibali vya aina mbili. Kwanza kibali cha kusafirisha na pia pawepo na tracking form. Hiyo tracking form ni form maalum ya msafirishaji wa chuma chakavu ambayo inatakiwa aseme kwamba ametoa wapi hicho chuma chakavu, anakipeleka wapi na anakisafirisha kwa kutumia gari gani. Kwa hiyo magari yote 7 tuliyokuta hapa hayana hizo tracking forms wala transport permit ya kusafirisha vyuma chakavu pia hawana. Kwa kawaida za baraza huwa tunaweza kucompound, kwa maana kwamba tunawatoza fine, wasipolipa fine hiyo tunawapeleka mahakamani. Kwa hiyo tunaanza kwa kuwapa order na kuwatoza hiyo fine, na tutawapa siku 14, kama wasipotekeleza tunawapeleka mahakamani.